Kuna kisa kimoja, ingawa baadhi ya wanazuoni hawakikubali, lakini kina mantiki kubwa. Yasema mtu mmoja siku moja alihudhuria darsa kama hivi, lakini yeye si mtu wa madarsa wala si mpenzi wa mambo ya dini. Akamsikia shekhe anasema kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa lolote analolitaka kulifanya, akalifanya. Yule bwana alikuwa kakaa kidogo pembeni, akatia wasiwasi, akasema mengine hayawezi we, ndani ya nafsi yake. Alafu akajiuliza kama lipi? Akasema kama mie sasa hivi kunigeuza mwanamke ndo anaweza hivyo? Mimi mwanamme rungu linapiga beni sawa sawa, tena akanifanyia mwanamke, mimi ataweza wapi? Shekhe anafundisha tu. Yule bwana baada ya kusema vile, likamjia lepe la usingizi, akasinzia hivi. Kusinzia akasikia zogo, kimaso maso, mwanangu asimuone maso, kwa jicho la ubaya we maso, kwa jicho la hasidi we maso. Nyimbo za harusi hizo, mtu anapelekwa kwa mumewe. Akafumbwa macho akajikuta yeye bwana bi harusi, keshavishwa veli na marangi ya mdomo na wanja, akawekwa kapambwa bibie, anasubiri kusukumiwa mzigo. Mbona hivi? Kashangaa, akapeleka mkono kwenye eneo lake nyeti, akaikuta sambusa badala ya kukuta lile rungu. Toba ya Rabbi. Do albahari, kisha kuwa mama watoto tayari. Akakitizama kifua kinaamkia watu, chechei chechei. Do, mambo gani haya? Anataka kusema sauti haitoki, kawa kama bubu. Ana manywele kasukwana nini, watu wamepamba wanasherekea. Anakuja bwana harusi, kishaolewa hapo, saa mahari ishatolewa, kila kitu, asubiri mtaimbo tu. Kikaingia kijeba cha mtu, njemba hiyo kama nguzo. Darling, akapigwa busu kwanza. Ay, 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 ay. Ndo unanuna umejifanyia bubu, unao leo mtaimbo. Jamaa akavua nguo, chuma kirefu kinagusa meza kinene kama paipu ya maji. Do, analia. Basi utaumia leo tu mke wangu, alafu utazoea eh? Na hivi anapewa maneno, anatanuliwa miguu, anapiga kelele. Akasema basi najua kama Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Ndani ya nafsi yake anasema Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Akajikuta huko kwenye nguzo msikitini, ndo anaamka papo, darasa inaendelea. Hii ndo nini? Yaani Mungu kampeleka kwa mawazo tu, kamwambia hebu tizama kimawazo tu nakupeleka, je nikupeleke katika hali halisi? Kafumbua macho kajiona tena pale pale kwenye darasa na shekhe anaendelea na mawaidha. Basi kama alivyosema shekhe anaweza kila kitu, yule anayetoa mawaidha, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, hata jinsia anaweza kuzibadilisha. Akanyosha mkono, tamani shekhe, mimi nakuunga mkono kwa 100%, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, hakika kabisa, wala usio na shaka. Kumbe ni yeye kichezewa kimawazo. Sasa haya bwana, mambo